Hey, baada ya kutangaza Harmonize kuwa yupo single again kwa muda mrefu bwana, tunaweza tukasema ni muda mrefu hajatuonyesha mwanamke. Alikuja Feza Kesi, baadaye ikawa ni ngoma. Sasa bwana, jana kuna mdada anaitwa Hashikiki wala Hakamatiki, ndo jina lake hilo analotumia kwenye Instagram.
Du, du, du.
Hashikiki, sishikiki, sikamatiki, ndo anavyoitwa kwenye Instagram, ila ni dada mmoja mrembo kinyama. Sasa hebu soma alichokiandika huyo dada kwanza.
Huyu bidada bwana, unaambiwa siku ya jana kama ninavyofahamu ndo ilikuwa siku ya happy birthday ya Harmonize. Alimuwish kwa maneno yenye utatizo. Alisema hivi: "Happy belated darling, I have light a paragraph but you read know that my heart speak for you." Akaweka tonye la kopa yenye tonye, sawa bwana. Akamtag Harmonize TZ, "I guess you're no longer single." Aka hashtag single and I'm proud of that. Akamalizia kwa maneno hayo, lakini hapo chini sasa,
Haya, maana yake Kiswahili sasa tutofasirie. Kuna watu wasikilizaji na watazamaji wako kama mimi hapo sijaelewa chochote, no fair. Hebu tofasiri kwanza, amesemaje huyo demu?
huu bidada bwana, hakuna kikubwa zaidi alichomaanisha zaidi ya kumuwish belated, lakini pia kutangaza, sawa bwana, kutangaza kwamba anatarajia Harmonize kutokuwa single tena,
Tume kwa maana yake
kwa maana kwamba ana nani, mtu asipokuwa single maana yake si ana partner, ana life partner. Ehe, lakini pia ma comment ya Harmonize ndio imezua gumzo zaidi, maana wishing ya happy birthday kila mtu anaweza akawish anavyojisikia, sawa, lakini Harmonize mwenyewe ka comment pale chini ya post ya huyu bidada ameandika "I love you", alafu akaweka makopa kopa.
Akasemaje?
"So different, baddest check in the game, welcome to my life." Mungu huyu,
Karibu kwenye maisha yangu ndo nimeelewa.
karibu katika maisha yangu, Mungu huyu.
Naamini mpaka sasa hutakuwa single.
Alafu akafunga mikono kwa kushukuru. Shona bwana, yani ameshukuru hayuko single, yani kathibitisha huu usemi wa huyu bidada, lakini
Watu bwana wakashuka sana kwenye comment.
comment zilikuwa ni nyingi,
Hatimaye tumepata mrithi wa Kajala.
comment ni nyingi sana za huyu bidada.
Na mwisho wa siku Harmonize naye akaposti jana jioni usiku, ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akaposti video ambayo imemuonyesha hapo akiwa anacheza na huyo bidada. Bidada yuko kwa nyuma na ukimwangalia ni mfupi. Tabu Mtingita akacomment akasemaje, brother, sasa hivi umepata andunje kwa sasa hivi.
Wabongo sio wanafiki, yaani tuongee ule ukweli, wabongo sio wanafiki.
Bwana
Ukiopoa atakwambia umeopoa.
Akawa akaimba ile ngoma yake kwamba mpenzi wake anamficha anamficha, lakini mwisho wa siku mikono imeonekana. Na huyu dada ukimzoom ukiangalia na ile video ambayo imeonekana yupo nyuma ya Harmonize, ni yeye, na ufupi wake ni yeye.
Ndio maana mimi nimetangulia kusema kwamba wabongo sio wanafiki, sawa. Ukifanya kitu kizuri wanasema kitu kizuri, sawa. Ukifanya kitu kibaya wanasema kitu kizuri. Huyu bidada mzuri mzuri, so beautiful, so cute, sawa.
Mzuri.
Nimejaribu kupita katika peji zake na watu wameanza kumfollow kama shemela mpya.
Kwa kweli na mimi nimemfollow.
Watu wamemfollow sana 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 sana,
Kwa kweli nimemfollow. Hebu ngoja tusome comment za waja. Ewe na internet yako bana.
lakini comment ndo kigugumizi.
Hazifunguki. Kuna huyu ka comment anasema hivi, Harmonize kaponza watu alafu yeye sio single. Mwingine aka comment akasema mama la mama. Mwingine aka comment ngoja niamke ninawe uso kwanza, sioni vizuri. Mwingine akasema naomba niamke walai nitafute chochote kitu. Mwingine aka comment sawa, ngoja tuone itakavyoenda. Kwa watu wanasema kwamba Harmonize ngoma yake ya Single Again imeponza watu wengi sana. Mtu anajiamini kuwa single, anakuwa anapiga kaka ngoma, kumbe mwenzake ana mwanamke mkali anayejiita sishikiki.
Kwanza kabisa mastaa wengi hawajawahi kuwa single. Mastaa wengi wapo katika mahusiano, ila tu hawajui wapo kwenye mahusiano yanahusiana na nini, sawa. Kwa hiyo ukisema unaishi maisha ya mastaa, yani star fulani yuko single basi na mimi kumbe usingle unawezekana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia tutarajie kwamba huenda hii posti aliyoiposti jana bidada ya kuwish na Harmonize ku comment, huenda
Hebu hii video ya aliyopost akiwa na mwanamke Harmonize anamficha, hebu isome kwanza.
Na Kiingereza chake, si unajua anachukua maneno ya Kiswahili
Ako na ana translate.
anayaandika kama yalivyo kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Anasema when you are single, make sure you have some beautiful friends. Pull up. Lol. Basi kuna watu wana macho nyie.
Wana macho nyie, wazee wa kuzoom.
Wazee wa Zoom. Usikute mnamjua. For the love of DJS.
For the huwezi kumjua baba namficha Friday.
Alafu mwisho wa siku umeona, mwisho wa siku akamalizia kwa hayo maneno kwamba huwezi kumjua baba na amficha Fighters. Lakini mwisho wa siku hii ni kiki. Ni kiki ya of course ni kiki kama unavyoona na nyimbo hiyo inavyosema.
Kwa nini iwe kiki kwamba Harmonize atakaa? Hebi toke naye jana sikaonekana kajifungua, sio amepost picha huko na mwanaume hapa, ka comment kasema wewe kaka nakutamani. Nakutamani. Tabu Mtingita ka comment wa safari hii andunje bro. Kwa Harmonize naye watu wamecomment wamemtakia heri ya mahusiano mema. Mimi ndo huyo jamaa wa slide.
Mimi bado msimamo wangu uko pale pale.
Ni kiki.
Ni kiki. Ni kiki na kiki yenyewe haijadumu kwa sababu mwisho wa siku katuonyesha live kwamba ni kiki, amemficha bidada na huku akiimba hiyo nyimbo yanamficha.
Umejuaje kama ni kiki sasa?
Ni kiki.
Kwa nini iwe kiki? Kwamba hawezi kuwa na mwanamke, hawezi kuwa na mahusiano.
Anaweza, lakini huyu ambaye amekuja baada ya kutoa hii nyimbo, yani wakati anatoa hii nyimbo yanamficha, huenda ndo akawa video vixen.
Na kumbe namficha tofauti na msingo.
Yeah, ni tofauti. Ni nyimbo mbili tofauti.
Sasa wasanii nao washatuharibu kwamba tukiona tu kitu hata kama kiwe cha kweli tutajua ni kiki.
Yani ulimwengu sasa hivi sanaa imekuwa ni kiki, lakini pia ngoja tuendelee kufuatilia kinagaubaga, tunaweza tukaja na ukweli halisi wa haya mahusiano mapya ambayo yanaanza kuchipuka. Umeona bwana, maana kazi yetu kufuatilia maisha ya watu na kuwajuza, na wao pia wanafuatilia maisha ya kwetu.
Na wenyewe wanafuatilia maisha ya kwetu.
Ndio maana vitu vingi wanavyoviandika muda mwingine haviwahusu, ila vinatuhusu sisi wenyewe. Yeah, naamini Harmonize yuko single. Tulokuwa masingle tupo na hatusemi.
Au tuliokuwa masingo tupo na hatusemi.
Namna hiyo.
Au tunaweza tukawa tuna mahusiano hatujui yanahusiana na nini.
Yanahusiana na nini? Kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo ukisema wewe unamficha, mfiche. Wakati wewe uko unamficha mwenzako huyo huyo anamuonyesha huko.
Mfiche. Lakini penzi kikohozi tu ataonekana tu, ataonekana.
Na ndo kitu ambacho nazungumzia mimi, wewe hapa utamficha. Bwana huyu sitaki wamuone, lakini huyu huyu ana mtu wake mwingine huko anamuonyesha. Na anakuwa proud huko anakonekana.
Mtume.
Wewe mfiche, mfiche. Ila kuna raia hao.
Kweli kwa mfano mimi sasa hivi bwana wangu hajawahi kuniweka hata kwenye Instagram yake hata kwenye status.
Wanaruka na
Lakini kuna mtu kaniweka kwenye profile. Alafu kanipost kaniandikia maneno matamu.
Wacha we. Maneno matamu.
Mpaka nikawa nasema, sasa angeniandikia daddy.
Lakini si huenda akawa anafahamu. Huenda akawa anafahamu.
Anafahamu kitu gani?
Huenda akawa anafahamu hicho anachokisema. No more bwana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Harmonize amekuja na nyimbo mpya yanamficha, lakini pia amekuja na penzi jipya la namna hiyo. Je, hii ni kiki? Toa comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Comment.